Ushawahi kutoa, taja ni ngapi ni withdraw nikuletee. Niende benki nitoe mpaka ulizozitoa, sawa? Nikuongezee na ulizonazo, alafu nikwambie kikapu chako huyo, nenda. Kwa sababu haiwezekani watu wakawa kwenye nyumba ya Mungu alafu wanataka wajiongoze wao wanavyotaka wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasikia, oh, sijui wamekaa kwenye mapenzi. Huyu ni mume wako? Hapana. Mnaishije naye? Tuko tu kwenye kufurahishana tu tumekaa. Alafu unaniambiaje? Jumapili umeshika kipaza sauti, unataka tuabudishe sisi tumwabudu Mungu. Hapana, nitakwambia samahani. Nataka kujua kama huyu ni mme au sio nani? Sio mme. Kama sio, ili kanisa halifugi watu wa aina hii, ondoka uende. Kwa sababu imefika mahali kizazi ambacho na wahubiri wameogopa kwa sababu ya pesa, kula. Yaani anawaza nitakula nini leo nyumbani? Sadaka isipotoka sitakula, sitakuwa na cha kunywa. Nasema hivi, wahubiri wa Mungu lazima nao, kwa neno la Mungu lazima wabadilike. Haleluya. Lazima waelewe kwamba Mungu ndiye huita watu. Sawa? Na ndiye analisha watu na kuonyesha. Watu wasiwe tanzi ya kumwacha Mungu kwamba kwa sababu hii tunaamua tu mambo yaende yanavyoenda. Hapana. Narudia, haiwezekani kuwa vile. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi kinaongozwa na pesa, alafu kuna cheo. Sawa? Cheo na madaraka. Kila mtu anataka kuwa juu. Kila mtu anataka kuwa juu. Kila mtu anataka kuwa juu. Nataka nisimame ni juu. Nataka niwe mimi ndiye askofu mkuu. Wewe sio askofu mkuu, mimi nataka niwe askofu mkuu. Wanaanza kupigana. Mpaka sasa kuna makanisa ambayo watu wanatoka kanisani wanakwenda kwa mganga, wamloge mwenzao, wapige kura yeye apite, na ni kanisani uongozi. Madaraka, kila mtu anataka kwenda anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nenda kwa vijana sasa. Unakuta wameingia dada na mabinti, kila mtu kavaa kama vile hakutaka kuvaa, nusu uchi, half naked, wanakuja kwenye ibada. Alafu wana vihela vyao wanakaa hapo. Baada ya hapo ibada imeisha, pastor na waita anamwambia njooni ofisini niongee na ninyi. Kuna mama nataka niwaeleze, wanangu wapendwa. Napenda kusema wanangu, sawa? Wanakaa ofisini, pastor anawaambia samahani, samahani, samahani. Tena unajua pastor anawaambia samahani. Unajua ukiwaambia watu wamekosa hutaki kuwaambia samahani. Sasa anawaambia samahani wa dada, hizi nguo mlizovaa hazistahili wapi? Kanisani. Wala sio kwenye madhabahu ya Mungu. Hii ni nyumba takatifu ya Jehova. Kumbukeni hata kule msikitini wao wanafunika mpaka wanakanyaga na nguo lenyewe. Lakini kwa nini ninyi mnataka mvae mje hapa kama vile mmekuja kwenye kambi la ukahaba? Kwa sauti moja wanamwambia pastor, samahani pastor, sisi tumekuwa makanisa makubwa. Unasikia hiyo kauli? Tumekuwa makanisa makubwa kule mjini, na tumeona tu tukiabudu vizuri, na huko wanavaa hivyo na wamebarikiwa na wameendelea. Kwa hiyo pastor, tunadhani unachokisema sio sahihi. Sisi tutaendelea kuja hapa, na kama unaona tunakukera, tunaona unamwambia pastor hivyo hivyo, tunaomba sisi tuondoke ili kanisa tuende. Mnaonaje huyo pastor anaposikiliza maneno hayo? Akiwahesabu ni watu 10, inaonekana mmoja ni sekretari wa benki, mwingine sijui ni wa nini, mwingine sijui anafanya kwenye shirika la binafsi sijui la Red Cross, mwingine sijui. Anasema sasa hawa watu, huyo fungu lake 10 laki, huyo fungu lake 10 laki mbili, yule fungu lake 10 50, yule 25,000, yule. Sasa hawa waliomo kwanza hata sadaka hawatoi. Sasa nataka nifanye kitu kimoja, niwabembeleze. Sasa naomba basi muwe mnavaa hiyo, lakini muwe mnabana miguu mkikaa, au mnafunika kanga, muwe mnakuja kwenye ibada hivyo hivyo. Unaona huyo pastor alivyoharibiwa? Ni kwa sababu watu wanataka waende wanavyotaka wao. Alafu yeye badala ya kuwa makini awaambie hapana, hili ni kanisa la Mungu. Kama ni kula na kunywa nitakula, kama ni kuvaa nitavaa, kama ni maisha yataendelea. Kama hamtakubali kwenda njia hii, tafuteni mahali kwingine mkafanya nini? Mkamwabudu Mungu. Kwa sababu hapa Hatuwezi kumwabudu Mungu kwa aina hii ya mtindo. Kizazi kinaongozwa na cheo, madaraka na mambo ya aina hiyo. Dunia inaongoza kanisa leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaenda inavyotaka kwa sababu ya kukataa kuongozwa na Mungu. Basi ifike hapo niseme kwamba somo litakalofuata nitaeleza bado kwa wana wa Israeli wamemkataa Mungu. Alipokuja mfalme ilibidi Mungu ampake mafuta. Kwa nini alimpaka mafuta mtu ambaye alisema atawatawala watu? Lakini bado ilibidi amsaidie mtu huyo ili awaongoze wana wa Israeli. Kwa nini alimpaka mafuta? Kwa nini alimpaka mafuta? Na kwa nini mtu anapaka mafuta katika ulimwengu wa roho? Ina faida gani? Ina nguvu gani? Inaleta nini katika maisha ya mtu kupaka mafuta ya Roho Mtakatifu? Tutafundisha hilo somo siku ijayo. Mungu wa amani awabariki sana. Simame tumshukuru Mungu aliyezifanya mbingu na nchi katika jina la Yesu.